Ruben Amorim ana kazi kubwa sana ya kufanya kwenye kikosi cha Manchester United mpaka kuwarejesha kwenye reli. Performance yao mpaka hivi sasa toka kufika kwake, lakini pia utazamio wa wachezaji ambao wanawahitajia kwenye kikosi cha United.
United inahitaji mabadiliko na wako tayari kuyafanya hayo mabadiliko, na mabadiliko ambayo nayaona kwa sasa ni kuondoa wale wachezaji ambao viwango vyao ni kama viliganda hapo ambapo wapo, ikiwemo Marcus Rashford. Zipo taarifa ambazo zinamhusisha yeye kuondoka. Casemiro, zipo taarifa ambazo zinamhusisha yeye kuondoka. Luke Shaw, zipo taarifa hizo, kina Lindelof, zipo hizo taarifa. Kwa hiyo unaona kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao wanahusishwa kuondoka kwanza ili kuleta wachezaji wengine kufanya hayo mabadiliko. Lakini ukimtazama kocha ambaye amejiunga na klabu ya Manchester United, Ruben Amorim, unaona ni kocha ambaye yupo tayari kuifanya Manchester kuingia katika hayo mabadiliko. Na badiliko la kwanza ambalo amelifanya ni kwenye performance za wachezaji. Kila mchezaji atoe zaidi ya asilimia ambazo yeye anazihitaji uwanjani. Kwenye jambo la kwanza ambalo naliona ni kwenye kujituma zaidi. Mchezaji kama hujitumi, kuna asilimia kubwa sana usipate nafasi kwenye kikosi cha Manchester United. Zamani kwa makocha ambao wamepita, mchezaji hata afanye vibaya katika michezo mitatu minne mfululizo, na wewe kama shabiki au wewe kama mchambuzi, mtu ambaye unafuatilia mpira, unaona kabisa yule mchezaji anafanya vibaya, lakini anafanya vibaya leo, lakini kesho utamuona kwenye kikosi ambacho mwalimu atakuwa ameselect kuelekea kwenye mchezo. Lakini sasa hivi Yasin, hamna kitu kigumu kama kuitwa, yani kuchaguliwa tu kwenda katika, yani kuchaguliwa katika kile kikosi ambacho Manchester wataenda kucheza. Yani sasa hivi kwenye selection ya wachezaji ambao wanaenda kucheza labda na Chelsea, labda na Arsenal, labda na Brighton, ni swala ambalo wachezaji wenyewe wa Manchester ni kama wanalisubiria, kama wanavyosubiria matokeo ya mtihani labda form 4, form 6.
Kwa hiyo Amorim pia ameseti standards fulani kali.
Yani kama uperform mazoezini, tarajia kwamba hata kwenye kile kikosi ambacho kitaenda kucheza mchezo, hata usipopangwa, maanake kuna substitution, hata kwenye substitution hukai. Ndicho ambacho alianza kumfanyia Marcus Rashford, ndicho ambacho ameenda kuwafanyia kina Casemiro. Yani wewe kama perform, basi hata kwenye kikosi changu ambacho nachosafiri hautakuwepo. Kwa hiyo unaona mabadiliko ambayo mwalimu Ruben Amorim ameyatengeneza yameanza kwanza kwa mchezaji mmoja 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 mmoja. Baada ya kumtoa Arsenal katika hatua ya raundi ya 4 kombe la FA, amezungumza hapa katikati, amesema kwamba sasa hivi matarajio yake ni ushindi. Maana zamani alikuwa na, yani alipopokea timu alikuwa anatarajia performance, lakini sasa hivi anatarajia ushindi. Kwa hiyo unaona mabadiliko yameanza kuleta impact chanya.